Try again, try again, habari za wakati huu, try again.
Salama.
Try again.
Ndio, habari ya sasa hivi.
Unanisikia? Tumekutafuta kwa mara nyingine tena leo hii. Tunataka kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na yaliyoandikwa katika magazeti. Wewe umekuwa mdau mkubwa sana, kwa hiyo hatuwezi kuacha hivi hivi. Vipi kuhusiana na Masud, kocha Masud, tumtegemee? Maana tunaambiwa jana hakuwepo kwenye mazoezi, leo tumtegemee kwenye mechi angalau ya usiku ya saa 1 dhidi ya Africa Lyon,
Kwani mtu kukosekana kwenye mazoezi inawezekana na dharura?
na jinsi ambavyo mazingira.
Kwanza habari ya sasa hivi.
Naam.
Kwanza habari ya sasa hivi, maanake naona mjadala umekuwa mzito hapo.
Habari ya sasa hivi kwema, najua kuna vitu vingi sana
Naona mwani ana kimuhemuhe.
kuna giza limezunguka kuhusiana na kocha, kwa hiyo watu wanakuwa na kimuhemue. Try again, hawalali
Labda niseme tu ni kweli kumekuwa na majadiliano ya hapa na pale kwa sababu kuna hali ya kidogo ya kutokuelewana kati ya mwalimu na msaidizi wake. Sisi kama viongozi tumekuwa tukijaribu kuweka sawa, lakini kwa jinsi hali inavyokwenda haielekei mwelekeo mzuri. Kwa hivyo ni vigumu kusema hayo ninayopenda kuyasikia kwa sasa, lakini kadri dakika na masaa yanavyokwenda nafikiri tutatolea maelekezo.
mwani
Nakuwa nimekuridhisha nadhani. Yes.
Ni majibu ambayo yametunyong'onyeza.
Yametunyong'onyeza.
Unaona?
Oh, jana ilisemekana ilikuwa na kikao wewe na Masud. Hali ilikuwaje labda?
Wale ni wako chini yangu, kuwa na kikao nao ni kitu cha kawaida. Kuwa na kikao nao ni kitu cha kawaida. Hata mwalimu nafanya nao vikao, hata wachezaji, hata managers na madaktari nafanya nao vikao. Hiyo ni hali ya kawaida. Kwa hiyo hiyo isiwashtue sana.
Sawa. Kwa hiyo nini hatima ya Masudi sasa?
Nimesema hatima ya Masudi sio njema sana, lakini kadri dakika na masaa yanavyokwenda tutatolea maamuzi hapo baadaye, kwa sababu tunajaribu kufanya jitihada za mwisho kuweza kuona tunaweka sawa hali hii.
Lakini try again, wakati wa pambano la Simba na Yanga tumemwona Masudi akiwa anaonyesha ana nguvu na hali na timu. Imeshindikana kabisa kukaa kama uongozi kupatanisha kati ya kocha Masud na Patrick, wakarudi wakakaa katika meza moja na kufanya kazi.
Nadhani hata kuwepo pale ilikuwa ni jitihada za uongozi, na tumefanya mambo jitihada kubwa kuhakikisha hilo halitokei, kwa sababu tunahitaji mshikamano, tunahitaji umoja, tunahitaji kuungana nguvu kuhakikisha kwamba Simba inakwenda mbele. Lakini yako matatizo ambayo tunajaribu kuyashughulikia kuweza kuokoa hali hiyo, lakini jitihada hizo zinaonekana kama zinaendelea kugonga mwamba.
Haya basi, tunaamini kwamba utazidi kutupa taarifa. Kuna Lastech pia kutoka gazeti Habari Leo. Lastech,
Mimi nilitaka kufahamu kwamba
Naona Juma Jabira anasikiliza kwa utulivu, anatafakari.
try again, mimi nilitaka kufahamu labda pengine baada ya hali ya Masoud Djuma kuwa haipo vizuri kwenye timu, pengine labda mmeshaanza kwenye michakato ya kuweza kumtafuta mrithi wake, kwa sababu kama hali inaenda kuwa mbaya zaidi hivi, inaonekana lazima muwe tayari mna mbadala wa kwake wa kuweza kujaza hiyo nafasi ili kuweza kumsaidia coach Patrick. Pengine labda hatua yoyote mmechukua, labda mtueleze kidogo.
Sasa hizo labda niseme ni taarifa za baadaye zaidi, kwa sababu taarifa rasmi bado. Labda niseme ni taarifa za ndani, na mipango hiyo kama ipo basi itakuwa ni mipango ya baadaye, lakini kwa sasa tunaendelea kufanya jitihada ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda.
Lakini try again, mimi na swali moja hasa. Nini hasa tatizo kati ya Simba na Masudi Juma? Maana unajua tunapiga piga tu pembeni. Hasa chanzo cha matatizo ni nini? Maana ni kocha mzuri, tunaamini anaweza kufanya kazi vizuri.
Tatizo hasa ni nini? Maana huku huyu anasema, huku anasema. Sasa wewe kama kiongozi unaweza ukatuweka wazi hapo.
Na tatizo sio kwamba la msimu huu kama unavyosema, niongezee kwa Hassan. Hata alivyokuwa Lechantre tuliona kulikuwa na matatizo.
Yeah.
Kwa hiyo hebu tunaomba uleo tuweke wazi na uwaweke wazi watazamaji wetu na wanaoangalia kipindi kwamba tatizo kubwa ni nini kati ya Masudi na Simba au Masudi na hawa makocha.
Na makocha.
Maanake kulikuwa na Lechantre, sasa hivi ni Patrick. Ni tatizo ni nini? Ni tatizo kati ya Masudi na uongozi wa Simba au ni tatizo kati ya Masudi na hawa makocha?
Labda nikwambie matatizo hayo yamekuwa yakijirudia toka Omo, the same, Lechantre, the same, Patrick, the same. Masudi hana problem yoyote na uongozi, hana matatizo na wachezaji. Kunakuwa na tofauti za hapa na pale kati yake na mwalimu mkuu. Sasa sisi kama viongozi tunafanya jitihada za kurekebisha hayo. Nimeona swali hapo ananiuliza kwamba nini hasa tatizo. Nikisema nini hasa tatizo kwa sasa, wakati jambo hili liko kwenye mahakama ya kulirekebisha, itakuwa nimetoa hukumu. Labda niseme tu kwamba si vizuri pia kutoa matatizo ya ndani mapema hivyo na kuelezea matatizo. Mimi nimemwona Gift akiwa amehama Mwananchi, lakini matatizo aliyomfanya atoke kule kwenda huku, mwajiri wake wa zamani, hatuwezi kuiweka wazi. Haya ni mambo ya kiutumishi, lakini kama unataka faida unaweza kunitafuta, lakini sio kuipeleka public kiasi hicho. Ile ni ana right zake.
Twage na mimi na maswali mengine mawili tu. Kwa hiyo tutegemee uamuzi wa kubaki ama kuondoka, japo najua ni asilimia chache sana kwa Masudi kubaki. Unatoka mara baada ya saa zinavyozidi kwenda kwa siku ya leo kabla ya mechi jioni. Hiyo moja. Mbili, naamini kwamba kuna tetesi pia zinasema kwamba mlimwahidi kuwa kocha mkuu na ndio maana kuna figisu figisu zinatokea. Akiletwa kocha mkuu anatamani yeye awe pale juu.
Hilo sio kweli, kwa sababu toka amekuja yeye alikuwa assistant coach akiwa chini ya Mo. Na sisi tulimwambia wazi mapema, na mkataba wake unaonyesha ni assistant coach. Sisi tulimwambia mapema kwamba wewe ni kocha kijana, Simba ni kubwa, unahitaji kujifunza, kujua wapenzi, kujua timu inataka nini, kujua ligi ikoje. Kwa hiyo tunakuletea makocha hawa wakubwa ujifunze. Ukifanya vizuri huko mbele ya safari unaweza kufikia. Na hilo analijua wazi, wala halina shida, na ni mtu anaelewa kwamba yeye yuko chini ya nani. Basi wakati fulani matatizo hayo yanaweza kujitokeza hapa na pale kibinadamu.
Haya, natumai hapa wenzangu wameshiba.
Mimi bado nina swali moja.
Mwani eh?
Ujenzi wa uwanja Try Again, tumeona mambo yanaendelea vyema. Unawaambia nini wana Simba?
Greda.
Uwanja utakuwa tayari lini kwa matumizi ya klabu?
Makubaliano yetu na contractor nafikiri ndani ya miezi mitatu mpaka mitatu na nusu sote tumekamilisha ujenzi ule, kwa sababu tunataka kufanya kitu ambacho hatutajutia. Na mimi nataka niondoke nimeacha zawadi kwa wana Msimbazi. Kwa hiyo kwenye upande huo ndani ya miezi mitatu, mitatu na nusu, ikizidi sana minne, tutakuwa tumeacha kitu bora kabisa.
Haya, mimi nafikiri mmeshiba.
Asante sana.
Haya, asante sana Try Again, najua unaendelea kutufuatilia na najua wewe ni mdau mkubwa sana.
Mimi kurasa ni sehemu ya macho yangu, kwa hiyo naendelea kupata kurasa hapa.
Asante sana. Asante Try Again, na kutakia kila la heri katika mechi yako ya jioni leo.
Amekuwa mpole sana, sina hakika ni nini kimemsibu.
Nani? Jamii.
Nikampole.
Nani kama mpole Try Again?
Nani kama mpole?
Itakuwa Jabiri.
Asante sana Try Again. Itakuwa jamii.
Jabiri leo amekuwa mpole sana, sina hakika nini kimemsibu.
Jabiri alivyosikia Masudi out, hii amepata kama shot kidogo.
Hapana, nakusupport ukimfukuza. Nakusupport ukimfukuza.
Nawashukuru sana.
Unajua, ngoja kwanza namshukuru sana.
Asante.
Unajua Ni kiongozi ambaye amekuwa honest na nachompendea huyu jamaa, yani yeye ni muwazi, yuko positive.
Positive, yes, straight.
Na siku ile ametupiga dongo sana hapa Jumapili.
Na kinani anavyoondoka hivi, mimi Simba mimi kama vile star.
Mechi ya
Jumapili yeye alikasirika. Nyinyi waandishi wa habari mlisema
hakukasirika,
washabiki wa Simba wanunui magazeti.
Sasa akanitumia message akaniambia mashabiki wa Simba wako kidigitali. Wametoka kabisa kwenye analojia. Nilicheka bahati mbaya ndani message yake nilisoma baada ya kumaliza kipindi, lakini alinijibu. Mimi huwa napenda kwa sababu tunakuwa naye kama yupo ndani ya kurasa, kwa sababu tunachojadili kama kina mashiko kama kina anatueleza.
Wiki Mwani na
Sisi ni soka, burudani inaendelea.